Premier League Team of the Week, kikosi bora cha wiki hii katika ligi kuu ya Uingereza. Namba 1 michumani yupo Robin Roefs, huyu ni kipa wa Sunderland, na left back, beki wa kushoto amechukua Neco Williams, huyu ni mchezaji wa Nottingham Forest, na right back ambaye ni beki wa kulia amechukua Malo Gusto kutoka Chelsea. Center back wawili ni Ibrahima Konate Liverpool na Pascal Struijk Leeds United. Holding midfielder namba 6 yupo mtu anaitwa Ibrahim Sangare Nottingham Forest, na namba 8 yupo Lesley Ugochukwu kutoka Burnley. Namba 10 yupo Morgan Rogers kutoka Aston Villa na wings mbili za pembeni ambao ni namba 7, namba 11. Namba 7 yuko Harry Wilson kutoka Fulham. Wing ya kushoto namba 11 ni Hudson Odoi na mshambuliaji namba 9 ni Hugo Ekitike. Hicho ndio kilikuwa kikosi bora cha ligi kuu ya Uingereza wiki hii. Nimekuwa surprised kidogo kwamba sijaona mchezaji hata mmoja wa Arsenal katika wiki hii, sijaona mchezaji wa Manchester City, na kilichonishangaza zaidi kumwona Ibrahima Konate. Nili expect labda pengine angekuwepo Van Dijk, lakini Ibrahima Konate ndo ameweza kuingia katika kikosi bora cha ligi kuu ya Uingereza wiki hii. Lakini pia namba zake sio mbaya, na amefanya duels 10, ameblock mashuti mawili ambayo alikuwa amelenga goli na akaondoka na clean sheet. Hugo Ekitike is the man to watch. Nilisema na nitarudia tena kusema Hugo Ekitike is the man to watch. Unajua Hugo Ekitike ni wale wachezaji ambao unaenjoy kumwangalia akiwa anacheza mpira, the first touch, jinsi anavyoreceive mpira, the composure, anavyotembea na mpira man. Kama wewe ni mpenzi wa football, haina haja kwamba mpaka uwe Liverpool ndio upende jinsi Hugo Ekitike anavyocheza mpira. Kuna wale kind of players wakiwa na mpira mwenyewe una enjoy kumtazama. So Hugo Ekitike is that kind of a player. Kanuni ni zile zile, ajiepushe na injuries, apige kazi. Unajua adui mkubwa wa wachezaji kushindwa kufikia ndoto zao ni injuries. Ndio maana tunaona kina Messi na Ronaldo ni wachezaji ambao hawakai nje kizembezembe. Hawa jamaa wanaweza wakacheza misimu miwili hata mitatu hajakaa nje kwa injuries. Yaani kama yuko nje labda ni sababu nyingine tu, lakini sio injury. Kwa hiyo ni watu ambao wanajilinda sana na injury. Kwa wanangu wa mikeka kama kawaida, link ipo TikTok story, nyingine ipo Instagram story. Ukifika pale utakuta neno nimeandika mikeka, chini yake pale kuna neno limeandikwa gusa hapa. Ukigusa itakupeleka moja kwa moja katika channel yangu ya mikeka. Kule mikeka ni kila siku na ni bure.